Florencia kama Florencia, wengi sana wanakufahamu kwenye filamu.
Yeah.
Ya, wanakufahamu vizuri sana, lakini wengi wangetamani sana kujua sehemu fulani vya maisha yako nje ya filamu.
Kabisa.
Hivi unapokuwa nyumbani, wewe ni mtu wa kupika ama ni mtu wa kama wale masista du wengine ambao wamezoea kwenda kununua vyakula migahawani huko ama kuagiza chips na vitu kama hivyo?
Bwana, mimi so nini, mi so Slay Queen, sio naitwa Maslay Queen. Mi napika bro. Mi chakula changu nikipika nyinyi mtakuwa muondoki nyie. Mi napika sana, napika chakula kizuri sana.
Vyakula gani ambavyo unapendelea kupika?
Ugali, wali, vyakula vyote vya Kiafrika ambavyo Watanzania wengi wanakula.
Ah, okay.
Yes.
Na kwenye upande wa mavazi, ni mavazi gani ambayo unapendelea kuvaa unapokuwa out?
Mi mavazi yote tu mradi nipendeze. Simple sana lakini na damu ya nguo yani na hivyo. Yani chochote nitachojisikia mradi nivae.
Kwa hauna nguo ambazo wewe zinakukataa?
Kabisa. Siwezi kusema eti mimi siwezi kuvaa dela, mimi navaa dela, navaa baibui, navaa pants, navaa pedo hivyo. Nguo yoyote tu nitajisikia kuwaka na waka.
Unapotoka out usiku unavaaje?
Si mpenzi wa auti sana, lakini inapotokea inategemeana naenda wapi na nani. Yes, ninapojua kwamba naenda kwa mfano, labda natoka tu na rafiki zangu kawaida. Napenda tu kuvaa nguo za Kenya. Wanyamwezi wanaelewa wale wanaopenda out. Kwa haina haja ya kusema sana, wanaelewa wadada wakitokaga wanavaa.
Sehemu gani sasa ambazo wewe unapendelea kwenda weekend sasa?
Mi kiukweli mimi binafsi sina sehemu ambayo ile napenda nikisema kwamba eti unajua ile kupenda unakuwa na miemko ndani yake kuhusu ile sehemu. Hapana, sijafikia hiyo stage bado. Nikifikia nitaielezea.
Ah, okay.
Kabisa.
Lakini kwenye maisha yako ya kawaida ni tabia gani ambazo labda kwa marafiki ama ndugu zako wewe hauzipendi kabisa? Yaani mtu akiwa na hizo tabia wewe anakuwa mbali na wewe kabisa.
Mnafiki. Mtu mnafiki awe ndugu yangu awe nani, kaa hapa mimi nikae pale, maisha yaendelee. Sitaki.
Kwani mnafiki ni mtu aina gani?
Mnafiki ni yule mtu anayejitahidi kuchocheza au kugombanisha watu wawili au kuendelea. Yes.
Kwa wanafiki wewe wanakuwa mbali na wewe.
Yaani hata nikigundua ni ndugu wangu wa damu, kaa hapa nikae pale, maisha yaendelee.
Let's say leo imetokea bahati tu pap, milioni 100 umezipata.
Yesu nijalie.
Unafanyaje sasa? Unazifanyia nini milioni 100 sasa?
Kwanza cha kwanza. Milioni 100 kwanza cha kwanza nitanunua bonge la production yaje kutokea. Najua milioni 100 sio pesa nyingi kwa productions ambazo wengi wanazitumia katika hali ya kiquality kabisa ya ki digital ambayo maisha tunayoishi, lakini kitu ambacho nakiishi ni kumiliki production yangu ili niweze kufanya kazi nzuri.
Production.
Yes.
Kwa hiyo utanunua vifaa vya kufanyia production.
Kabisa kabisa nitanunua kila kitu, yani complete. Endapo itakidhi hizo nini. Najua itakidhi, nitakuwa na production nzuri ya budget ya
Kwa milioni 100 wewe ni zote zitahusika kwenye production stuff.
kabisa. Yani endapo nikipata production zitabaki, pia zitanisaidia kwenye kazi ya sanaa. Na mamangu nitampa kidogo. Mama nitakupa kidogo.
Kwenye masuala ya usafiri sasa, nyie kama warembo hasa mjini hapa, ni gari gani ambayo wewe unapenda angalau siku moja, yani ni dream kwamba siku moja angalau ni drive gari aina fulani?
Yeah. Zote nzuri zenye bei ambazo hata wewe pia ukidrive unajisikia la upo kwenye ndinga kali. Mimi pia natamani.
Ah, okay.
Yes.
Inafika wakati sasa Florencia anataka kuingia kwenye ndoa. Ni mwanaume wa aina gani ambaye anasema this is the right person?
Kwanza cha kwanza mimi mwanaume ambaye ana moyo wa kujali. Mwanaume ambaye anaweza kunioa kwa hali yoyote ya maisha atakayokuwa nayo. Napozungumzia moyo wa kujali kwamba unamwona kabisa huyu mtu hana kitu lakini anatamani kukukea, anatamani kuwa karibu na wewe kwa ushauri, kwa kile kile kidogo alichokuwa nacho anatamani kujitoa kwamba akusimamie, unajua yeye kama mwanaume abebe wanaume wake. Huyu ni mwanaume ambaye anaweza kuishi naye akiwa hana pesa au anazo, lakini akiwa na moyo wa kujali. Awe mcha Mungu sana. Mtu akaeni kama msali, yani naona kabisa huyu anapenda kusali. Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Na kipi ambacho labda akikufanyia sasa mko kwenye relationship, akikufanyia mpenzi wako ama mumeo, unasema hakuna namna, lazima muachane?
Mimi akinisaliti tu kwa kweli. Yaani mimi akinisaliti tu siku hiyo hiyo, hapana kwa kweli. Siwezi kusamehe hilo kosa, siwezi kusamehe.
Ah, okay.
Yeah, Mungu anisaidie.
Wewe unahakikisha kwamba ukiingia kwenye relationship huwezi kusaliti?
Hebu ngoja nitoe kwanza miwani unione vizuri. Unajua macho ndo naongeaga ukweli.
Kweli kabisa, macho tunayaona hayo.
Kitu cha kwanza ambacho watu tukiishie, ufanye kitu ambacho wewe unapenda kufanyiwa, yani usifanye kitu ambacho hupendi kufanyiwa. Kwa hiyo nikishasema kwamba mimi sipendi kusalitiwa, na mimi namuomba Mungu anisaidie nisiwe na moyo wa kusaliti.
Ah, okay.
Yes.
Ghafla bin vu nakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, Mama Samia Suluhu Hassan. Lipi ambalo utakuwa la kwanza kumwambia kuhusiana na filamu Tanzania?
Yani kitu mimi ambacho nitamwambia mama la mama, mama wa watoto wengi wakubwa na wadogo, azidi kuwatazama wasanii kwa jicho la pili, yani aupe ushirikiano wa tasnia maybe ya sanaa, waimbaji, tasnia zote ambazo ni maartist hapa Tanzania. Tuendelee kukua kiuchumi na kutambulika kidunia kama zilivyokuwa nchi zingine. Unajua nchi zingine na Tanzania bado sisi tuko chini sana katika kusupport hizi wasanii. Unajua the way hapa mtu anaweza kumuona msanii sio akamchukuliaje, kumbe bila kujua kwamba msanii ana nafasi yake katika jamii na ana kiwango chake cha kuingiza percent kwenye mfuko wa nchi, unajua kwenye uchumi pia kupandisha uchumi. Pia tunaweza kuvutia watalii, unajua eh? Yes, kupitia wasanii sisi hao hao. Kwa hiyo ambacho mimi nitamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aendelee kusupport wasanii na kuwakuza kufikia uchumi wa kati sisi kama wasanii na kupandisha kiudhani, ikiwezekana kabisa tu kiwango cha juu kabisa.
Unafuatilia muziki?
Yes.
Ni msanii gani wa Tanzania ambaye unamkubali sana?
Mimi nyimbo yote nzuri tunawakana.
Unaweza kuimba?
Yes.
Hebu imba kidogo. Wimbo wote ambao unadhani mtazamaji wa Sheko TV anaweza akaamini kabisa, huyu dada apart from kuwa anafanya filamu lakini pia anaweza kuimba. Kidogo tu.
Yeah, nyimbo gani ya gospel au bongo flava?
Yoyote tu.
Mungu wangu. Anyway. Wote nisaidia kuitikia.
Kia nitaitikia mimi.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. Imba sasa, umesema utanisaidia. Umesema utanisaidia kuitikia.
Endelea, tuendelee.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba. Imba sasa.
Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Baba, e baba, e baba pokea sifa.
E Baba, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E baba pokea sifa. Pokea sifa. Wewe ni noma. Watakuwa wamekukubali, wewe ni noma. Kama ni sasa unaonaje sasa na wewe ukawa ni kati ya wale wasanii ambao apart from kufanya filamu lakini pia wanafanya muziki? Kwa sababu umemtaja Rose Ndauka ni miongoni mwa role model wako, na Rose Ndauka naye anafanya filamu lakini sasa hivi ameingia pia kwenye nini?
Yes.
Kwenye muziki. Na wewe unaweza ukaingia huko?
Kwenye mziki, labda kwenye gospel.
Si ndio muziki wa gospel?
Gospel, yeah, yes, kwenye mziki wa gospel. Naweza kuingia lakini sio sasa hivi.
Okay. Kwa nini sio sasa hivi?
Na ndoto hizo, lakini kila kitu ambacho unataka kufanya katika maisha yako lazima uweke target na plan.
Okay.
Yes, huwezi tu kuamka asubuhi naenda studio, no.
Labda katika tembea tembea zako, kuna shoppings ambazo huwa unazifanya weekends. Sehemu gani ambazo huwa unafanya kufanya shopping?
Nadhani hata hapa mmenikuta katika duka la urembo kabisa. Mnaona lipstick za Kinyamwezi. Mshamba hawezi kununua hii kitu ujue. Lazima wale wadada wa Nyamwezi wanaojipenda mimi.
Hapa panaitwaje hapa?
Hapa ni Kijitonyama Nakia. Hii ni Nakia, duka linaitwa Nakia. Hapa nilipo, yes.
Okay.
Kwa hiyo huwaga napenda kuja kununua miwani glasses kama hizi, unajua eh. Miwani kama hii.
Hebu hii ya kijanja sana. Hebu hiyo.
Hii ya Kinyamwezi. Ngoja niitesti kwanza. Dada shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Bei ya kawaida kabisa ambayo Mtanzania yote anaweza kumiliki.
Umeng'aa, umeng'aa.
Wewe.
Alafu uzuri ni kwamba kila kitu kinakukubali tu.
Ndio nilivyokuambia kwamba mimi na damu ya nini? Ya vitu. Yes.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ambavyo labda vinapatikana hapa ambavyo ungewashauri wadada wengine Bongo hapa waweze kuja kununua?
Kwanza cha kwanza kabisa ni lipstick hizi ambazo zinaonekana hizi hapa. Wanaweza kuziona kabisa. Cha pili mafuta kama unavyoyaona, sprays hizi hapa, sabuni za Kinyamwezi. Pia hapa kunapatikana lotion tofauti tofauti nzuri sana ambazo pia mimi nazipenda. Yaani katika unatural wangu unaonekana very smart.
Lakini duka hili inasemekana mastaa wengi sana wanakuja kufanya shopping hapa. Labda ni kipi ambacho kinawavutia kuja kufanya shopping kwenye duka hili?
Vitu vya Kinyamwezi. Yaani watu wote ambao wanapenda kupendeza lazima watafute maduka mazuri ya kuwapendezesha. Yes. Tunaona hata mimi.
Labda inawezekana pia na bei labda.
Yeah, na bei pia inachangia kwa sababu nimekwambia ni bei ya Kitanzania ya mtu yeyote yule, Mtanzania yote anaweza kununua.
Okay.
Yes.
Nishai kuona Mlimani City.
Naendaga siku moja moja, si mbaya, naendaga.
Mpenzi wa movie
Yes, naangalia movie sana.
sana.
Nahitaji kujifunza kupitia waigizaji tofauti tofauti wa Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Yes.